Sikujua ngao ya msaliti ni usiri wake, nawe mengi ulinificha, ndo maana mie nikakupenda vile. Hivi sababu ilikuwa ni nini? Ungeniambia mbona mengi nilitenda juu yako ukalipa vile, na malipo ya ule upendo ukawa. Acha niende by Barakah the Prince.
Fanya album yangu ambayo nadhani sasa hivi ipo ready, nishamaliza, nasubiria tu nyimbo baadhi zimalizike, mixing na zingine nilizokuwa nafanya collaboration na wasanii wa nje nilikuwa nimewatumia wa record, nasubiri zitumwe. Kwa hiyo kila kitu kinaenda okay, na ndio maana pia hata nimechelewa kutoa sana nyimbo baada ya Acha Niende. Nimekaa muda mrefu sana sijatoa nyimbo kwa sababu niko na album, afu nataka nikianza kuachia nyimbo yani ziwe nyimbo ambazo zinafuatana, kwa maana nafanya mpaka video sasa hivi ambazo niwe na package nyingi ya kazi ndani, nikianza kuachia niwaletee mashabiki zangu kazi. Album iwetoke mwezi wa 6, sema kuna vitu vikawa vimeingiliana ingiliana hapo na hivyo, kama hizo nyimbo zingine zilikuwa bado hazijaisha, kwa tumeisogeza mpaka mwisho wa mwaka. Kwa mwisho wa mwaka huu ndio nitaachia album yangu, lakini before ya album nadhani kuna kazi zangu nitaanza kuachia kuanzia mwezi ujao. Kuna nyimbo za tofauti tofauti sana. Kuna nyimbo ambazo watu wameshanizoea za kulalamika, kuna nyimbo za, kuna club bang, kuna nyimbo za mtu ukisikiza unakuwa happy, kuna nyimbo tofauti tofauti. Na album yangu mimi nacho sifa album yangu haitakuwa na test ya aina moja. Yani kuna mpaka Trump, kwa mpaka kuna trap ambayo hiyo trap nimefanya na OMG na nimewashirikisha OMG na Morning Central Zone yule. Kwa kuna nyimbo nyingi sana tofauti tofauti. Ukitaka muziki wa kizungu umo, wa Kiafrika umo, club bang umo, dance umo. Yeah.
Kina wewe kwa sababu ya uongo naombea, aturona wewe kwa sababu ya uongo naombea, kwa sababu moja tu ya uongo naombea, ya uongo naombea, ya uongo naombea, ya uongo naombea.
Nimejisikia vizuri kwa sababu Ommy ni msanii mzuri na ana fan base, ana mashabiki wake, ni msanii mkubwa. Kwa hiyo wanazidi kujenga empire yao, sababu kuwa na watu ambao wana mashabiki wengi wanazidi kutengeneza empire yao na empire Rockstar inazidi kukua. Kwa hiyo I am very happy kwa hiyo kuja Rockstar. Nilikuwa busy sana, kwa hiyo sikuweza hata kusema hata ni post na nini na nini. Lakini congratulations ya Ommy Dimpoz. Hata interview akiona anaweza kaona, kwa hongera zake. Ama kusema kwamba kupost kwenye Instagram sidhani kama, sina kumbukumbu nzuri kama nilifanya hivyo. Lakini kumpongeza mtu sio ujue mpaka sio lazima mpaka eti umposti. Yaani unaweza ukampongeza kwa njia yoyote ile kama yeah. Niliwaambia kina Aida ni wale hongereni kwa kumchukua Ommy, na najua lazima pia watakuwa wamemwambia kwa sababu wapo naye karibu muda mwingi. Kwa hiyo pongezi zangu zitakuwa zimemfikia lazima. Sasa mimi na Ommy wapi na wapi mpaka niwe na ugomvi naye ni kwa sababu gani? Sijawahi kuwa na ugomvi naye wala sijawahi kuwa na matatizo na Ommy. Yeah, I'm very okay na yeye kabisa yani. Ni ndugu yangu muda mrefu sana mimi na Ommy. Ni marafiki wa muda, ni kaka yangu pia. Kwa hiyo sijawahi kukwazana naye au kwamba eti na matatizo naye. Yaani ni mind how, kwa nini ni mind yeye kuja Rockstar? Hapana, sio kweli. Au ni uvumi tu. By the way, Ommy na Alikiba ni marafiki wa muda mrefu hata before ya mimi na Ali. Kwa hiyo mimi siwezi nikaanza kumind mtu ambaye ni marafiki muda mrefu. Yaani kwa sababu gani? Yaani kwamba ndo itanipunguzia nini eti mpaka nianze kumind Ommy Dimpoz kuwa na ukaribu na Alikiba? Hiyo ni personal life yao. Urafiki ujue huwezi kumkataza mtu kuwa rafiki wa mtu. Kama mimi ambavyo nisivyopenda kukatazwa kwa labda na mtu fulani ambaye mimi nahitaji kuwa naye, ndio pia ambavyo sipendi pia kuona kwa mwingine kitu kama hicho. Kwa hiyo ukaribu na urafiki wao mimi hata unihusu. Yaani siwezi kusema eti nianze kumind kwa nini Ommy Dimpoz yuko Rockstar yuko karibu na Ali, kwa sababu kwani Ali mimi nani yangu mpaka nianze kumind kwamba eti yani kivipi yani. Yaani hamna vitu kama hivyo na haiwezekani pia kitu kama hicho. Nimeona kwenye mitandao ya kijamii Pia nimesikia kwa watu na nini na nini. Sijakaa sana nikalifuatilia hili swala, ndio maana siwezi kulizungumzia kwa sababu ni kitu ambacho sijui ni director kivipi au ni miongoni mwa management ya Rockstar kivipi. Sijaeleweshwa bado anasimama kama nani. Ndio maana siwezi kukaa nikaanza kuzungumzia kwamba eti zungumze kitu ambacho sikijui kama nakijua, nitakuwa nimeongea uongo na nimedanganya. Wao kipindi wana sign deal, mimi nilikuwa Nairobi, Omi ali na, kina 7 walikuwa South Africa. Mimi nikiwaga safari nazimaga simu, sitakai kabisa mawasiliano na mtu, kwa sababu kama nimeenda Kenya nilikuwa nimeenda kwenye kazi zangu. Kwa hiyo siwezi nikakaa nikawa naanza tena kuchati na watu wakati kuna vitu kule vimenipeleka. Na pia vitu kama hivyo sio vitu vya kuchati au kuongea kwenye simu. Tunahitaji kukaa meeting, mimi na management yangu anieleweshe ili nijue yani ana wadhifa gani. Maana mimi nimeona tu mitandaoni kama watu wengine walivyoona. Kwa sijajua kiundani, na tangu nirudi pia sijapata nafasi ya kukaa nao. Niko busy, kuna vitu nafanya na hatujapata time ile ya kukaa nikazungumza nao akanielewesha. Siku nikiwa ready au nikieleweshwa naweza nikalizungumzia, lakini kwa leo nitaomba msamaha kidogo. Na huyu Nay bana, mimi ni Barakah the Prince. Neema ni mtu ambaye anataka kuongelea watu sana. Kwa hiyo lazima industry yake na yeye akue, azidi kufika na endelee kuwepo, watu wamuongelee kama hivi kwenye interview. Lazima aniongelee mimi. Ni jina la utani, mimi namtaniaga kwa sababu ni ndugu yangu, ni kaka yangu, waga tunataniana, namuitaga Neema. Kwa hiyo Nay sijawahi kuwa na matatizo naye, na pia siwezi kumind kwa nini kaimba eti Barakah labda Chali. Chali wakati mimi naacha niende iko top 20 radio zote, mimi mara ya mwisho kaingiza top 20 na nyimbo lini? Nimetoka juzi kufanya show Kenya imejaza. Nimeshuka kivipi sasa? Kwa hiyo lazima mtu atafute attention na nani, mziki wa Bongo Flava umekuwa una showbiz sana. Kama hivi tujibishane kwenye ma interview, take attention ya watu, lakini mimi sio msanii wa hivyo kabisa, na ndio maana sikuweza kujibu chochote kwa sababu labda plan yake ilikuwa ni mjibu ili trend. Mimi sio msanii wa hivyo, sitegemei mambo ya kutrend kwa kutake attention out kwa vitu ambavyo havina maana. Mimi ni msanii naitegemea kazi nzuri, nitafanya kazi zangu, mashabiki zangu watasupport, wataipokea, wata download, nitaingiza mtonyo, maisha yataendelea. Oh, na anavyosema kwamba na laana ya Kidbway, yani au na kati hata mara ya mwisho mimi na rekodi ya Acha Niende tuko na Kidbway studio, hata ukimtafuta mara ya mwisho na rekodi ya Acha Niende niko na Kidbway studio, na ananishauri badilisha hichi, weka hichi, fanya hivi. Hata ukimtafuta leo Kidbway. Sasa na laana yake kivipi? Mtu ambaye kweli anaweza akachoma mpaka mafuta yake, anatoka nyumbani kwake, anakuja studio kuni shauri kuhusu kazi yangu. Yaani huyo mtu amenilaani kivipi? Au ana chuki na mimi kivipi? By the way, mimi na Kidbway hatujawahi kuwa na matatizo, na mimi Kidbway bado ananitreat kama msanii wake mpaka leo. Yaani hata akionaga sometime ninakosea, labda nimeongea kitu kibaya, labda nimekosea, hata labda nimefanya kitu ambacho hajakipenda, haraka sana simu yake inaingiaga kwangu, ananiambia I say usifanye hivyo nani, au ananishauri. Kwa hiyo naye anaongea ili hivi kama hivi kwenye interview watu wamuongelee, na ndio game yake pia. Kwa hiyo huwezi ukamlaumu mtu kama huyo, kwa sababu ndio sahani lake lilipo. Asipomuongelea Yankila, asipomuongelea nani, asipoongelea Motobendi, hakuna mtu ambaye atamjua Nay, kwa sababu ndio brand yake ilivyo. Kwa watu hata wasimshangae. Na pia siwezi kumind, yeah. Lazima industry iwe hivyo, ili industry yetu ikue na ili muziki wetu uwe na changamoto, lazima wawepo watu kama kina Nay kukupa changamoto ya kufanya mtu prove wrong, yeye anachokiona na wewe ambacho unafanya ni vitu viwili tofauti. Kazi tu ndio itamfanya atanyosha mikono basi.
Na sikuforce unipende, usisahau nilikupenda sana, siwezi kulipinga, unafahamu, na ila nitunze yangu Madhaifu yangu uloyaona.
Labda ngoja nitoe mfano kidogo. Kwa mfano labda mimi, labda mfanyakazi tuseme, labda tuseme mwalimu labda wa shule, sawa? Si ni mwalimu wa shule? Sikaajiriwa na serikali, analipwa na serikali. Lakini sidhani kama eti kwa sababu kaajiriwa na serikali, serikali inampa limit ya yeye kufanya kazi zake za nje, kama labda kufungua labda shule yake ya pembeni, labda tuition na nini na nini. Sidhani kama inawezekana hicho kitu. Kwa hiyo mimi Rockstar nipo nafanya kazi, unaingia mtoni una invest. Sasa unataka mimi nifanyeje? Yaani uingie mtoni uniue au niweke? Yeah, hela inaingia kutoka Rockstar, mimi nawekeza pia kwenye kampuni yangu. Na pia hatuna makubaliano kwamba tuna limit, mimi siruhusiwi kufanya kazi zangu binafsi. Hamna kitu kama hicho. Sasa kama ingekuwa hivyo, maana mimi mpaka nataka kufungua recording label, Seven pia akanishauri vitu kibao. Nimekaa naye kabisa kikao, akanishauri inabidi ufanye hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo hamna tatizo kabisa na wala hainizuii mimi kumiliki kampuni yangu. Next week tunatoa nyimbo ya Najma. Baada ya Najma tutatoa nyimbo ya Hakim, ni msanii wa Tabora. Yeah. Kwa hiyo zitaanza kutoka soon, na kuna wasanii wengine bado tuko kwenye mazungumzo. Kuna kakaangu anaitwa Eyes on the Rustborn, ni mtu wa Mwanza pia. Bado tunaongea naye, makubaliano naye nini, tutamuingiza kwenye kampuni pia atafanya kazi zake. Kwa hiyo wiki ijayo nadhani tunaanza na kazi za Najma, afu tutafuata za Hakimu, atakuja kina Eyes. Kwa mipango ya Mungu jamani. Lazima tuwe na kwanza, tuko kwenye mahusiano, kwa hiyo lazima tuwe na plan za ndoa. Kama watu ambao tuko kwenye mahusiano na tuna malengo yetu, lazima tuna plan ya ndoa. Lakini ndoa sio kitu kidogo tu kwamba eti haraka tu ndoa. Tunahitaji kujuana vizuri. Mimi na Najma kwanza tuna miaka 2. Tunahitaji kujuana vizuri, tunahitaji kujipanga. Tunahitaji kuweka mipango ya maisha yetu taratibu, principles za maisha yetu, ili tuweze kuingia kwenye ndoa na tudumu, tuishi kwa amani na furaha. Lazima tukae tuweke mipango na tujue tutaishi vipi. Kwa sababu hujui ikisha kuwa ndoa hiyo ni ndoa tena. Sio mapenzi. Yaani ndoa hujui ina heshima nyingine ya. Lakini ikiwa ready nadhani tutawaambia watu na watu watafahamu. Nawapenda sana mashabiki zangu. Na nahitaji sana nguvu yao bado sana. Mimi bado ni, yani bado sana sijafika pale ninapotaka kufika na malengo mengi, na hawatajutia kuwa mashabiki zangu. Nahitaji sana nguvu yao. Mashabiki ndio kila kitu kwangu. Yani mimi bila shabiki hujui hakuna baraka. Kwa hiyo wasapoti mziki wangu, vitu vingine waachane navyo. Personal life ya mtu ndio kama mimi napenda wanishabikie, lakini sipendi mtu aingilie personal life yangu au mtu kwa maisha yangu anaweza, personal life yangu inaweza ikawa ni mbaya. Kwa hiyo mimi ujue ni kioo na sometimes pia ni role model. Sasa shabiki ukitaka mpaka kufuatilia personal life yangu utapotea. Deal na mziki ambao unakupa burudani, una enjoy na ndio kufanya unipende. Na ninahitaji nguvu yako kwenye mziki wangu sana kuliko nguvu nyingi kwenye kufuatilia maisha yangu ya kawaida. Sikujua ngao ya msaliti ni usiri wake, nawe mengi ulinificha, ndo maana mie nikakupenda vile. Hivi sababu ilikuwa ni nini? Ungeniambia mbona mengi nilitenda juu yako ukalipwa vile na malipo ya ule upendo ukawa. Acha niende by Barakah the Prince.
Ladies and gentlemen, Solid Rock Promotions inakuletea mapambano sita kuwania mkanda wa Global TV Online Afrika Mashariki na Kati. The Live Mbagala. Kengele itakapogongwa chini ya usimamizi wa TPBO, mapambano ya utangulizi ya kutosha yatafuatiwa na mapambano kati ya Francis Miyeyusho Chichi Mawe wa Tanzania akizipiga na Israel Kamwamba kutoka Malawi, naye Idi Pialali wa Tanzania atakipiga na Regina Champion kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku Nasibu Ramadhani wa Tanzania akizichapa na Tinashe Mwadziwane kutoka Zimbabwe, likiwa ni pambano maalum kwa watu maalum watakaopewa kadi maalum. Kutakuwa na surprise kibao, na wewe shabiki nambari moja wa masumbwi utaliona pambano hili bure kupitia Global TV Online kwenye simu yako ya kiganjani. Cha kufanya, nenda YouTube channel ya Global TV kisha bonyeza kengele, na kama umeshajiunga na Global TV bonyeza kengele ili ujulishwe mara tu pambano litakapoanza.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.